Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo hali gani ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Uwahabi Mtandao? Leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi ambacho bila shaka imekuwa na tija na faida kubwa, na hasa katika kuwazindua watu, umma na jamii kwa ujumla wake dhidi ya mawahabi ambao wao wanajifanya na kujiita ni masalafi, hali ambayo kwa hali ya kawaida tu wao ni mawahabi. Na leo kipindi cha leo tutakwenda kutazama kwa asilimia kubwa namna ambavyo komenti zinavyoweza kwenda. Utabaini kwamba komenti za mawahabi zinakuwaje na komenti za tasawufu zinakuwaje. Ndio kipindi ambacho kitakwenda katika hali, lakini pia pamoja na yote hayo pia tutapitia baadhi pia ya shekhe wetu Sheikh Bahero, naye tutamsikiliza kidogo kidogo, alafu kisha tutakwenda kutazama komenti zinasemaje, na kisha baada ya hapo Mwamba pia tutamsikiliza na kidogo, kisha katika komenti tutapata kile ambacho kilicho sahihi kutokana na mfumo na dini namna inavyotaka. Kama kawaida, naye Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali kwa lengo kubwa tu ni kutaka kupitia pitia mambo matatu hasa napoyaona katika namna moja ama nyingine, ili jamii ipate palipokuwa na nyama basi atie nyama, palipokuwa na nyundo agongelee msumari. Maana yake mambo yawezekana katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kuungana katika kipindi hichi ili tukachambue na kusikiliza Sheikh Bahero, na kisha baada ya hapo twende zetu sasa tukaangalie komenti zinasemaje. Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tupo katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, na mafua ya hapa na pale ni kwa sababu ya juhudi ambazo zinazofanyika katika kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani, tukitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam, kama ambavyo mmesikia Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni kutaka tu kuendelea kuhabarisha kuna kipindi cha Uwahabi Mtandaoni. Nyingi tapita zangu nikutana na moja ya klipu muhimu mno ambayo Sheikh Bahero ye amejaribu kueleza namna ambavyo masalafi wanatakiwa kuwa na si watu ambao wanaojiita masalafi katika jina nalojiitia yeye, hilo sio. Na ningependa tusikize kwanza, kisha baada ya hapo Saidna Dr. Sufyan Al-Ghazali anaweza kutia nyama na mambo yasiwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Ndio tukasikize clip hii na kisha tukasome comment mbili tatu biidhnillah.
Kisema salafu na saleh, wema wetu waliotutangulia, masalafia waliotutangulia ambao ni hakika ni masalafia. Sikusudii usalafia kwenye jina la mtu, lakini hana miondoko ya kisalafia.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba ampe afya tele kabisa Sheikh wetu Sheikh Bahero, Allah amjalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Kaongea maneno ya kweli sana ya kwamba masalafi wanaokusudiwa ambao ni wa hakika kabisa ni wale waliotangulia.
Tangulia
Sasa jiulize swali, wewe ambaye unaojiita salafi, ushatangulia wewe? Upo. Kwa hiyo wewe sio wahabi wa kawaida.
Wahabi tu.
Kwa hiyo shekhe anasema kwa ufasaha na kwa lugha nyepesi kabisa ambayo kila mtu anaifahamu. Sio huu usalafi ambao aliojipachika mtu juu ya jina lake akajiita yeye ni salafi. Huyo sio, huyo ni wahabi wa kawaida kabisa. Kwa hiyo jidanganye tu kwa hayo majina uliojipa ukajihisi kwamba wewe ni salafi kweli. Wewe ni wahabi tu katika hali za namna hiyo, kwa mujibu wa namna ambavyo tulivyomfahamu vizuri kabisa Sheikh Bahero. Hebu tuimalize hii klipu alafu tutie nyundo kidogo, tuingie katika comment inshallah.
Kama ni kudai usalafia, watu wengi hudai usalafia, watu wengi hudai usalafia, lakini tukizungumza salafia tunazungumza masalafia ala haqiqatihi, Kwa uhakika wao.
Anasema watu wengi sana huwa wanadai usalafia, na ndivyo tunavyoona timu kubwa kabisa ya watu huwa wanadai wao ni masalafi, lakini bila kupita zile njia ambazo walizopita wale wema waliotangulia.
Salaf waliotangulia.
Kwa kuwa wanadai usalafi alafu njia zao ni tofauti na zile njia za wema waliotangulia. Maana yake hawa wanaodai usalafi ni mawahabi tu wa kawaida. Kwa sababu lao kama wangekuwa masalafi wa kweli, wangepita njia zile walizopita, wangekuwa na tabia njema, kauli nzuri, lugha safi, wangekuwa ni madai wazuri, wanalingania watu katika uzuri.
Walizopita.
Lakini hawa tunawaona hivi sasa wao ni matusi, kukejeli, kutukana, ambazo ni njia tofauti na zile ambazo walizokuwa nazo masalafi.
Masalafu.
Kwa kuwa wao kazi yao ni matusi, kukejeli, tabia chafu, hawana adabu. Kwa mazingira hayo, hao hawawezi kuwa masalafi, bali hao ni mawahabi wa kawaida. Kwa hiyo wewe jiite salafi utakavyojiita, maadamu tabia njema huna, we ni wahabi wa kawaida tu katika hali za namna hiyo. Hebu tumalize klipu ya Sheikh Bahero, ameongea vitu vya msingi sana.
Msalafia tabia njema, msalafia maneno mazuri, salafia nasaha, salafia kuona kumpendelea mwenzake kheri, tarbiyatan wa sulukan.
Sikiliza mtu mwenye akili sawasawa huyu. Anaeleza kwa ufasaha wa hali ya juu.
Naam.
Anasema salafia ni tabia njema, salafia ni malezi bora, salafia ni akhlaqi nzuri, lakini salafia lazima mtu awe na suluk, misingi iliyo sawa sawa. Hiyo ndiyo salafia. Kwa hiyo ukijiona wewe ni mtu wa kukejeli katika makomenti, kutukana katika makomenti, kutukana dhahiri, kusema maneno machafu machafu, wewe sio, wewe ni wahabi wa kawaida kabisa, wala usijitietie katika usalafi, haumo. Ndiyo maana yake katika hali za namna hii.
Yani kwa lugha nyepesi usalafi haumtambui.
Sahihi. Sasa haya ndiyo mambo jinsi yalivyo, na miongoni mwa mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafunza watu ni kuwa na heshima, kuwa na adabu, kuwa na nidhamu, kuchunga maneno. Ukiona mtu achungi maneno, huyo ana matatizo, ana matatizo kabisa. Mmoja katika watu wa hikma anasema, la takun alyawma minashamitin fatasbaha ghadan minal mubtalin. Yani hata siku moja usijitahidi sana kuwa leo hii we ni mtu wa matusi tu. Ukiona mtu kaweka mada yake, we unakuja pale una comment matusi au kejeli. Usiwe mtu wa hali ya namna hiyo. Fatasbaha ghadan, kwa sababu itakuja kutokea siku moja kesho yake utakuwa minal mubtalin, miongoni mwa watu walioingia katika mitihani na matatizo. Sasa hawa mawahabi wao ni kutukana, kukejeli, kutoa lugha chafu chafu, alafu anasema hao ndo watu wa peponi. Mtu wa peponi anaweza kuwa mtukanaji? Mtu wa peponi anaweza kuwa kazi yake kukejeli tu. Huu ni mpango mkakati ambao wamepangwa katika utaratibu.
Na
Tutakuja kuona hapo mbele katika hali za namna hiyo. Wallahi ni hatari sana katika mazingira kama haya.
ni hatari kweli kweli. Sheikh Bahero kaeleza vizuri sana namna ambavyo wasifu wa salafi saleh wanavyokuwa.
Sah,
Maana yake wewe ambaye upo sasa usalafi hauna, isipokuwa unajiita tu katika jina hilo kwamba wewe ni salafi, lakini wewe ni wahabi tu wa kawaida kabisa.
wa kawaida kabisa. Na wala watu huko mitaani wasibabaike kusikia watu wanajiita masalafi.
Kwa hiyo
Yaani kila utakayemuona anajiita salafi na taratibu zake hazipiti katika njia za wema waliotangulia, dhahiri shahiri kabisa, mwambie wazi kabisa, wewe ni wahabi. Khalas, Wala sio salafi.
Wala sio salafi.
We mwambie wazi kabisa wewe ni Wahabi kwa kawaida kabisa katika hali za namna hii.
Na huo ndio ukweli kwa sasa namna tulivyo kiukweli kabisa, masalafi kwa asilimia 99 hatuna, tunao mawahabi tuna. Ndio maana jamii inakumbwa na janga la kelele, porojo zimekuwa nyingi, lugha za chafu za matusi zimekuwa nyingi, lakini pia yani kutokuwa na adabu, heshima na nidhamu imetawala, ni kwa sababu ya kuwepo kwa asilimia 99 ya mawahabi katika jamii zetu.
Tayib,
Hivyo mambo yanakuwa katika hali na ndio maana bwana mkubwa Sheikh Bahero akaeleza vizuri sana kwamba tabia ya masalafi salehe walikuwa na tabia njema, wanapendelea mazuri ya wenzao.
sahihi
Mawahabi wao kwa jambo la kwanza ni kutoa dosari katika mazuri ya wenzao.
ya watu, sahihi kabisa.
Sasa unakuwaje wewe ni salafi?
We salafi, we ni Wahabi tu wa kawaida, kwa sababu wao hawampendelei mtu apate zuri.
Wewe ni wahabi tu katika hali za namna hii. Mtu
Akiliona zuri kwa mtu, yeye atalitia dosari. Unaona kazi.
Kazi
Lakini kadhalika akiona mtu amefanya baya, ndio hatari zaidi katika hali za namna hiyo.
sini inakuwa jambo la hatari.
Sasa mmoja katika wasemi Hasanul Basri anasema, adraktu qauman lam takun lahum uyubun fatakallamu fi uyubi nnasi fa ahdatha Allahu lahum uyuban. Mwamba huyo anasema kuna watu nimewahi kuwaona, lam takun lahum uyubun, hawakuwa watu ni wenye aibu hawa. Sasa fatakallamu fi uyubi nnas, wakaanza kujishughulisha na kutafiti aibu za watu na kuanza kuzisema aibu za watu.
Za watu
Fa ahdatha Allahu lahum uyuban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichofanya na wao akawapachika aibu, na zile aibu zao zikadhihirika kwa watu, na watu nao wakaanza kuzitaja zile aibu zao.
aibu.
Kwa hiyo hawa ndivyo jinsi walivyo. Leo ukiona sisi tunasema haya ni baada ya wao kuwa kazi yao ni kuwashambulia sana watu wa tasawuf. Basi na sisi tukasema ya kwenu tunayajua, tuliakalia kimya, lakini kwa sasa tutaripuana kila kukicha, ili mradi yale ambayo nyinyi mnaona ni makosa kwetu, pia nasi tunaona kuna mengi sana tena machafu machafu na hatari zaidi yapo kwenu katika hali za namna hiyo. Tuende katika message al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani ili tuende tukaone majambo makubwa insha Allah.
Naam. Naam, kama ambavyo umesikia, muda utakwenda kutazama comment na baada ya hapo utabaini kwamba kuna tofauti mkubwa mno baina ya comment za watu tasawufu na baina ya comment za mawahabi. Na mimi ningependa nianzie hapo kwa ndugu yangu anaitwa Salma Juma. Yeye anasema mawahabi waliona kawaida tu kukashifu mashehe wasio na mrengo wenu. Sasa watu wamechoka, zitaanikwa aibu zenu sasa.
Sahihi kabisa. Huyu ndugu yetu kaliona hili jambo, na siku zote mwenye akili sawasawa anakuwa anaona haya mambo. Watu wa tasawufu ni watu ambao walikaa kimya kwa muda mrefu sana. Mawahabi wamewashambulia sana watu wa tasawufu kila kukicha, kuwaita ni waabudia makaburi, kuwaita washirikina, kuwaita wachawi, kuwaita majina machafu machafu na mabaya mabaya.
Shirikina.
Mawahabi ndio waloanza taratibu hizo.
Hizo.
Baada ya kwenda na taratibu hizo, watu wa tasawufu wakafikia mahala wakasema, sisi nasi tumechoka, kwa sababu faman lam yaghdab fahuwa himarun, ambaye asiyochukia ni punda peke yake, tena punda mwenyewe wa zamani.
Sasa na kuna wenyewe zamani Sheikh.
Sasa kwa hali ya namna hiyo, sasa ndio watu tukasema, ala, kumbe hawa hawana adabu, ni washenzi hawa.
Kiasi hichi.
Lakini kadhalika wanajizima data kwa wakati wao, wana miuozo ya hatari zaidi. Basi acha na sisi tufungulie milango hii ambayo wao wameifungua katika hali za namna. Sikiliza maneno haya. Hasanul Al-Basri anasema, wa adraktu qauman, na niliwakuta watu wengine, kanat lahum uyubun, walikuwa na aibu za aina mbalimbali, lakini fasakatu an uyubi nnasi, wakazikalia kimya zile aibu za watu. Fasatara Allahu uyubahum, Mwenyezi Mungu akastiri aibu zao. Sasa kuna watu wako katika hali za namna hiyo. Kisha akasema lisanak, Kwa maana ziwia ulimi wako. La tadhkur bihi aurata mrii, usije ukawa ni mtu ambao kazi yako wewe ni kutajataja aibu za mtu mwingine. Kwa nini? Akasema fakulluka auratun walinnasi ayunun. Na mwili wako wote pia, hapo ulipo wewe Wahabi, wewe mwili wako wote una aibu tupu, ni uchi mtupu, lakini walinnasi ayunu, na watu wana macho pia wanaona ya kwako katika hali za namna hiyo. Sasa wewe unakaa unashambulia watu, yule mubtadi, yule mtu wa motoni, yule mtu, yule mshirikina, yule mchawi, yule mwanga, yule watu nao wanatazama ya kwenu, wanajua kabisa katika hali za namna hii. Katika vitabu vya Kiwahabi kuna vitabu vimepromoti ushoga na vinawaeleza kabisa wawe mashoga, na vipo, ikifika wakati tutaviweka vya kwao kabisa, wameandika wenyewe mawahabi, vina promoti ushoga na mashoga na vinawataka wawe mashoga. Tunafunika kombe mwanaharamu apite,
Lakini maharamu akisimama mnafunuliwa tu kombe.
tunaweka wazi tu majambo. Kuna vitu vingi vya ovyo ovyo na ajabu ajabu tuliakalia kimya tukihisi kwamba hawa watu
Labda watashtuka basi na wenyewe waachane na haya mambo.
labda watashtuka, lakini sasa wanaendelea kila siku. Taweka wazi, fakulluka auratun, mwili wako wote ni uchi, ni aibu. Walinnasi alsul ayunu, na watu nao wana macho wanaona pia yale ya kwenu katika hali za namna. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kujibu mashambulizi, kwa sababu wao ndo waloanza. Na Mtume anasema albadi wa adhlam, siku zote anayeanza ndio dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anayelipiza, anayejibu mashambulizi kutokana na namna ambavyo amekuwa akishambuliwa katika hali za namna hiyo.
Alivyoshambuliwa. Lakini pia namuona hapa ndugu yangu anasema Hilali Khalfani, yeye anasema mawahabi na kujitahidi kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam asahaulike ili waikuze dini yao ya mujassima ya kiwahabi.
Na ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Mawahabi wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha Mtume sallallahu alaihi wasallama asahaulike kabisa, na ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo.
Allahu alayhi wasallam.
Na lengo la kufanya hivyo ni kupromoti dini yao ya kiwahabi. Ili kuipromoti ile dini yao ya kiwahabi ambayo ni dini ya mujassima. Kisema mujassima manake ni ile dini ya Mungu mwenye viungo. Yaani Mungu wa mawahabi ukisikia anasema Allah subhana, Allah wao wanaomkusudia ni ule ambaye ana mikono, lakini mikono yenyewe yote iko upande wa kulia. Ana miguu, miguu yenyewe yote iko upande wa kulia. Ana macho, macho yote yako upande wa kulia.
Upande wa kulia
Ana masikio, masikio yote yako upande wa kulia. Lakini kadhalika Mungu huyo ana uso, sawa. Huyo ndiyo Mungu wa mawahabi.
Wahabi.
Ndio maana wanafanya juhudi kubwa kabisa kuhakikisha mtume asahaulike, taratibu za dini tukufu ya Kiislamu iachwe, wafate watu taratibu ya dini lao la kiwahabi. Watu wameshtuka. Sikiliza ndugu yetu amekomenti vizuri kabisa, kasema hiki ndicho anachokiona yeye, wanachotaka ni kuwa wafanya watu
Yani kumfanya kufifiza ule utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam.
Lakini pia namuona hapa kuna mtu mmoja anaitwa Abu Nusaiba Yusufu, yeye anasema wewe mpuuzi, muogope Allah.
Sawa. Unaona, kwanza majina mengi sana ukishasikia tu Abu fulani, maanake hawajiiti majina yao. Ukishamwona tu amekuwa katika hali za namna hiyo, 90% ya hawa wanaojiita masalafi wa sasa, Abu fulani, Abu fulani, jua kabisa ndio mawahabi wenyewe. Lugha zao zitakubainishia dhahiri kabisa, hawana adabu, hawana nidhamu, watu wa matusi, watu wa kejeli, inakudhihirishia wazi kabisa kwamba
Tena sasa yeye sasa hakumaliza hapo hapo, kasema wewe mpuuzi, muogope Allah, nyama za wana wa chuoni zina sumu, zitakudhuru wewe mpuuzi.
sahihi kabisa. Nyama za wana wa vioni zina sumu. Wana wa vioni wenyewe gani sasa? Mawahabi.
Labda
Hawa si ndio wanatukana kila kukicha, wanawatukana wana wa vioni wa upande wa tasawufu. Hizo nyama hazina sumu, zina sukari hizo.
hawana si yani hizo safi kabisa.
Hawa watu wana akili gani hawa? Aya, kwanza kaanza wewe mpuuzi. Sikiza hiyo lugha, hizi ndio lugha za Kiwahabi.
Kiwahabi.
Kwa hiyo sisi hatupati tabu na lugha hizo, kwa sababu ndio dini ya Kiwahabi inawataka nyinyi muwe hivyo.
Mtukane, mkejeli katika hali za namna hii. Wewe ungekuwa na adabu ukajua nyama za wanavyuoni zina sumu, ungeanza kutuita sisi wapuuzi? Ungeita kwa lugha nzuri tu, ungesema asalamu alaikum, ndugu yangu Sheikh fulani, mimi ndugu yako fulani, naandika comment hii kwamba bana naomba kadha au nakueleza kadha kadha, kwa lugha nzuri, kwa taratibu nzuri.
Ila una taratibu za kiwaswa
Lakini wewe mpuuzi. Na sasa haya yanapofikia katika hatua za namna hii, na sisi ndo tunaamua kufunguka sasa.
kuwapuliza.
Kwa sababu kuna wakati mtu astaki kuona we mnyonge sana, yani akaona kama anakuweza, yani anaweza kukuvaa tu.
Anakumudu.
Sometimes sasa ikifika wakati na sisi ndo tunasema ala, kumbe hawa wanajifanya hawana akili wanajizima data, hebu kwanza tuwapelekee sana sisi mazima mazima, ndio tunawapelekea nayo kwenda sawa sawa na umri wao.
Wanajizima data.
Kwa hiyo kwa kuwa kaanza, mimi ninayemaliza sina makosa.
Hapana.
Ndio utaratibu wa mambo jinsi ulivyo.
Ya, na hapa mi ningependa kidogo, kwa kuwa hizi comment tunazisoma zitatupa nafasi pia kusoma zingine tatu nne katika baada ya kumaliza klipu hii, na ningependa ambacho tukatazame tukasikilize miongoni mwa mwamba ambaye pia naye anaeleza miongoni mwa misingi na haswa kukutana na mawahabi, hasa mawahabi hawa wasiojielewa wanakuwa katika hali za namna gani.
Sah. Sah. Jitambua, sahihi kabisa.
فإذا أتيناهم بالدليل من الكتاب والسنة على مشروعية عمل ما يحتجون عليك، لا نريد فهم السلف الصالح. فإذا أتيناهم بفهم السلف الصالح
Haya, ndugu zangu, huyu mwamba anaitwa Abu Muadh al-Maghribi. Huyu bana yeye alikuwa ni salaf au alikuwa ni wahabi. Huyu bana alikuwa ni wahabi. Baada ya kukaa katika uwahabi kwa miaka mingi, na yeye akiwalingania watu katika uwahabi, lakini kadhalika akiwaonyesha watu ya kwamba uwahabi ndio dini yenyewe, lakini ikafikia mahala akaacha akili yake huru. Sikiliza sasa, miongoni mwa mambo ambayo yaliyomshangaza ni haya ameyasema. Kasema hivi ya kwamba hawa mawahabi namna walivyo, atakwambia ya kwamba anataka wewe umletee dalili, lakini jambo la kwanza ukimletea katika masala ya kisharia, kanuni za kisharia katika jambo husika mnalokusudia zinasemaje, wao watachokifanya atakwambia a, sisi tunataka utuletee dalili ya Qur'ani na Sunna. Angalia watu walivyokuwa wahovyo hawa. Ukimletea dalili ile kanuni zinasemaje katika masala ya kisharia, anaruka anakuambia anataka Qur'ani na nataka sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi
Hebu tumsikilize kwanza hapo.
فإذا أتيناهم بالدليل من الكتاب والسنة على مشروعية عمل ما يحتجون عليك، لا نريد فهم السلف الصالح.
Bwana mkubwa huyu anasema lau utawaletea sasa Qur'ani na sunna, kwa maana ukawaletea aya na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, wanakuambia hiyo sisi hatutaki, tunataka hii aya na hii hadithi ambayo ulotuletea, tunataka utuletee kwa ufahamu wa salafu saleh, salaful umma, tunataka kwa ufahamu huo.
sallallahu alayhi wasallam.
Kumbuka ulimletea kanuni ya kisharia, akakwambia nataka aya na hadithi.
Hadithi
Ukamletea aya na hadithi, anakuambia nataka kwa ufahamu wa wema waliotangulia au salaful umma. Sikiliza kituko sasa, twende sambamba.
إذا أتيناهم بفهم السلف الصالح يقولون لا نريد الدليل من الكتاب والسنة. فإذا أتيناهم بالدليل من الكتاب والسنة وفهم السلف الصالح قالوا لا نتبع شيخ الإسلام ابن تيمية.
Haya, mauzauza haya. Anasema pale ambapo unapowaletea sasa, yani kwa maana ukawaletea Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad pamoja na ufahamu wa salafu salehi, wao wanasema hatutaki, tunataka kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Taymiyyah
Unaona watu wanajielewa. Utafahamu kabisa ya kwamba uwahabi ni mkakati, ni mpango maalum, sio kufata dini jinsi inavyotaka.
ni mpango.
Kwa sababu ingekuwa ni kufata dini inavyotaka, utaratibu wa dini si ndio huu? Kwa nini uwe unakataa kataa, ukiletewa hiki unakataa, ukiletewa kile unakataa?
Kitu
Maana yake huu ni mpango maalum.
Kuna mission maalum ambayo imepangwa katika genge hili. Lengo sio Qur'an, lengo sio sunna, wala sio fahamu salafi salih.
Sio sunna.
Sio hivyo kabisa katika genge hili. Genge hili utabaini ya kwamba lina mission yake maalum kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa ni mtu gani unamletea Qur'ani, unamletea sunna, unamletea maneno yani ufahamu wa salafu salih, anakwambia nataka maneno ya Ibn Taymiyyah.
Hataki. Haya.
Cha ajabu sasa, sikiliza maneno hayo.
فإذا أتيناهم بالكتاب والسنة وفهم السلف الصالح وكلام ابن تيمية قالوا
Haya, anasema pindi ambapo utapowaletea sasa Qur'ani, lakini ukawaletea na sunna za Bwana Mtume Muhammad, lakini ukawaletea na ufahamu wa salafu saleh, kisha ukawaletea na maneno ya Ibn Taymiyyah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza balaa linaanzia hapa sasa. Wapime sasa hawa mawahabi jinsi walivyosikiliza maneno, alafu wapime. Ndicho kilichomtoa huyu bwana katika uwahabi, akaona kama kumbe tupo katika misheni maalumu na sio katika dini tukufu ya Kiislamu.
Maalum.
Sikiliza wanachokisema baada ya kumletea mtu maneno haya.
أنت مدلس، أنت تبتر الكلام، أنت أشعري،
Haya, anasema baada ya hapo watachokifanya sasa, hawaendi pale kwenye lengo na kwenye mada, wanaanza kushambulia wewe sasa kama wewe jinsi ulivyo, kwamba anta ashari, wewe ni mwashaira tu, wewe ni kuburi, wewe ni mwabudia makaburi, wewe ni mudallis, kwa maana wewe ni mvurugaji wa mambo. Ndio ataanza sasa kushambulia wewe, sio tena kuwe na hoja katika yale yaliyosemwa. Anahama kutoka katika hoja katika yaliyosemwa, anahamia katika kukushambulia wewe.
Mashambulizi.
Unaona mambo jinsi yalivyo.
Manake hapo anajizima data ile sheria, kanuni ya kisheria haitaki, Qur'an na Sunna haitaki, ufahamu wa salaf salih hawataki, ufahamu maneno pia Ibn Taymiyyah hataki, anakuvaa wewe sasa.
Sahihi. Qur'ani haitaki, ufahamu wa hautaki, wa Ibn Taymiyyah hautaki, anaanza kushambulia wewe sasa. Na ndivyo utaona katika hizi comment nyingi ni hivyo ndivyo jinsi wali. Sasa huyu bwana akatazama akaona, mbona kama tunaingizwa kanyaboya, mbona kama dini ya Kiislamu na utaratibu huu ni vitu viwili tofauti.
Pigwa mchanga.
Akaona huku ninapoelekea sipo mahala salama, kaachana na uwahabi katika hali za namna hii.
Wahabi.
Hebu sikiliza sasa maneno anayoendelea nayo hapa.
أنت قبوري، أنت صوفي، أنت تبتر، أنت تدلس. فهؤلاء مثل الزئبق لا تستطيع أن تمسكهم.
Haya, anasema haya ndo maneno yao huwa wanasema, wanaanza kumshambulia mtu, we kuburi, mwabudia makaburi, we sufi, wewe ni msufi, wewe kadhali ni mtu wa hovyo, hueleweki, huna unachojua wewe, na mfano wa haya. Anasema hawa jamaa jinsi walivyo ni kama mfano unavyoyaona maadini ya zebaki. La tumsiku, huwezi kuyashika yale maadini ya zebaki kwa mikono yako.
Sema kwa mkono.
Kwa sababu gani? Wanakimbia kimbia na kurukaruka, wanaacha msingi sahihi wa kilichokusudiwa, wao wanaanza kumshambulia mtu husika.
Kimbia. Uhusika.
Ishara ya wazi kabisa ya kwamba Uislamu unavyotaka ni kitu kingine na Uwahabi unachotaka ni kitu kingine kabisa.
Ni kitu kingine
Kwa mazingira kama haya, ishara ya wazi kabisa Uislamu na Uwahabi ni dini mbili tofauti.
tofauti.
Huyu bwana akatazama akaona hapa kuna kupelekana motoni kwa lazima, akaamua kuachana na Uwahabi.
Manake alitazama kwa maka nipigwa mchanga wa macho mimi.
Wa macho sahihi kabisa katika hali za namna hiyo. Na ukimsoma al-Imamu Shafi'i ambaye ndio salafu salihi, sasa huyu mwamba anasema adhlamu dhalimina linafsihi, yani mtu dhalimu mbaya zaidi duniani ni yule ambaye anayejidhulumu yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Maana kuna bora umdhulumu mtu mwingine, lakini unajidhulumu wewe mwenyewe, basi wewe ni mjinga kuliko wajinga wote duniani.
Wewe mwenyewe.
Sikiliza, anasema ni mtu wa namna gani? Anasema man tawadha liman la yukrimuhu, ni yule ambaye anamnyenyekea mtu ambaye huyo anamnyenyekea yeye hakuheshimu. Yaani unamnyenyekea ambaye hakuheshimu. Unahisi kwa kumnyenyekea wewe na yeye atakunyenyekea, lakini wewe wakati unamnyenyekea yeye anakudharau. Ndivyo alivyo wa mawahabi. Wao wanadharau na mashekhe zetu, alafu unataka sisi tuwaheshimu mashekhe wao. Si akili mgando hiyo. Ukitaka wakwako waheshimike na wewe heshimu wa watu wengine.
Wenzako.
Ndio mambo jinsi alivyo. Sikiliza maneno haya ya bwana mkubwa al-Imamu Shafi'i. Anasema mtu ambaye anayedhulumu nafsi yake ni yule ambaye anayemnyenyekea yule ambaye Hamuheshimu. Lakini kadhalika waraghiba fi mawaddati man la yanfa'uhu, alafu akajifanya anampenda sana yule mtu ambaye hana manufaa naye. Unampenda mtu ambaye hana faida na wewe, kuna haja gani sasa?
Bwana.
Huyu ni mtu ambaye akajidhulumu nafsi yake mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Lakini kadhalika waqabbala qadama man la ya'rifuhu, na akawa anabusu nyayo za mtu ambaye hamjui. Unabusu nyayo za mtu usomjua, yaani maanake unamkubali mtu ambaye humjui, yukoje, yuko katika mazingira gani.
Haumjui.
Kwa hiyo ni hatari sana katika hali za namna hii.
Ni hatari sana.
Hebu tuende katika comment mbili tatu, alafu tuweze kufunga kipindi chetu, ndio mtaona hawa watu jinsi walivyo. Ukimpa Qur'an mara ngapi unamtolea aya, unamtolea hadithi, anakuambia hakuna dalili hapo. Sasa dalili utaiona wapi wakati ndio utaratibu wa dini yenu uko hivyo?
Wewe utaratibu wa dini yao iko hivyo. Lakini pia kuna ndugu yangu hapa anaitwa Faidha Almasi. Yeye anasema Shekhe Diwani, wallahi mtu mwenye akili timamu akikaa katika darasa lako hajutii hata siku moja. Mashallah, Allah amekupa nafasi nzuri ya kueleweka kwa wenye akili, ila wapumbavu ndio wanakupinga.
Insha Allah. Sah. Na mimi namshukuru sana ndugu yetu huyu kwa comment yake nzuri. Sisi hata wakitupinga wala haiturudishi nyuma na wala haitufanyi sisi kuacha kuyafanya yale ambayo tunaamini yana natija kubwa. Na hiki tunachokifanya huko mbele huko ndo watu watakuja kujua kwa nini tulikuwa tunafanya hivi.
Bwana, kuna mtu mmoja hapa anajiita Ibrahim TV. Yeye anasema salamu alaikum, subirini Ramadhan iishe, ilo porojo lenu litaisha insha Allah.
Sasa hebu angalia sasa, ukitaka kujua sasa kama watu ni watu wa hovyo. Jambo la kwanza, kumbe anajua sasa anachokifanya hakiko katika haki, ndio maana kakitoa katika mwezi wa Ramadhani anakipeleka katika miezi mingine.
Mingine.
Unaogopa nini kufanya kile ambacho unachoona kipo katika haki ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kinakuzuia nini? Kama sio kwamba unajua kabisa kwamba unachokifanya sicho.
Bata ujanja ujanja.
Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ndani ya mwezi wa Ramadhani kama tulitakiwa kufundishana, kujuzana, kuzinduana, huu mwezi wa Ramadhani ndio ilikuwa bora zaidi, ndio nafasi yake haswa katika hali za namna hiyo.
Basi bora.
Alafu hicho kingine anachosema kwamba tutakuja porojo zenu tutakuja kuzizima huko, wakutuzima sisi nani?
Lakini pia
Huyo mtu mwenyewe hajui mchana wala usiku.
yeye mwenyewe pale hajijui ni nani.
Wahabi yoyote sisi tunavyofahamu hajui mchana ukoje wala usiku ukoje.
Hajui usiku ukoje.
Sasa ndio mtu akuja kutuzima sisi huyo.
Namuona pia mtu mwingine anajiita KZM C9 anasema wewe endelea tu kuwauzia watu hirizi na mvuto.
Safi kabisa, kumbe unajua eh? Sasa tunaachaje kuuza? Alafu na wewe vile vile husda zitakumalizeni nyinyi.
Yani mawahabi bwana, nachokiona hapa komenti zao nyingi wana husda zitawatoa roho.
Wana husda zitawaua.
Namuona pia ndugu yangu hapa Yahya Haji anasema mashallah, Allah akupeni nguvu sana kuanika maadui juani, kila mmoja akawajua upotovu wao.
Mashaallah. Sahih. Sahihi. Hebu sikilizeni sasa balaa hili la hawa wahuni. Sikilizeni balaa la hawa wahuni. Tunaweka pending ile ya ushoga, tutakuja kuiweka siku moja, ndio watu watakuja kuona kama ala, kumbe kuna mpango mkakati hapa.
Kumbe hatari.
Hatari sana. Mmoja miongoni mwa mawahabi ana maneno hatari sana, anasema idha raaita rajula min ahli sunnati radia tariqa, ukimuona yoyote miongoni mwa watu wa sunna lakini njia yake ni chafu. Weka mstari ya maneno, yani mtu wa sunna lakini njia yake chafu.
Wahabi huyo. Ni chafu.
Niulize swali, unakuwaje mtu wa sunna alafu ukawa na njia chafu?
Alafu njia yako chafu.
Haya, wal madhhab, lakini kadhalika na madhhabi yake machafu mabaya. Ukimwona mtu wa sunna lakini madhhabi yake mabaya, fasiqan, lakini mfasiki, anafanya kila aina ya machafu, kila aina ya machafu anafanya.
Ya machafu.
Fajiran, anafanya ufejuri wa kila namna. Sahiba maasin, na anafanya maasi ya kila namna. Dalan, Amepotea, kapotea kabisa katika hali za namna hiyo. Wa huwa ala sunna, lakini yupo katika sunna. Jiulize maswali, mtu muovu, mchafu, kapotea, anafanya kila aina ya maasi, lakini yupo kwenye sunna.
Katika sunna.
Angalia akili ndogo hii. Huyu mtu gani anaweza kuwa katika sunna alafu anafanya kila aina ya maovu?
Maana sasa hiyo ni sunna gani hiyo?
Ya nani hiyo sunna? Mtume gani ambaye alikuwa na sunna ya namna hii kwamba anafanya machafu, maovu na alafu ni sunna?
Ya maovu.
Mawahabi hao. Haya, sasa sikiliza hukumu yake ni nini? Anasema fashabuhu, mtu wa namna hii kaa naye, wajlis maahu, yani kwanza ambatana naye, mfanye kuwa rafiki yako, alafu wajlis maahu, na ukae naye, fa innahu laisa yadhuruka maasiyatuhu, kwa sababu maasia yake wewe ni ya kwake mwenyewe, hayana madhara na wewe. Ndio hukumu ya mawahabi. Kwa hiyo ukimwona mtu anazini, analawiti, analawitiwa, anakunywa pombe, anafanya kila aina ya maasi, kila aina ya madhambi, maadamu tu akwambia mimi ni mtu wa sunna, basi huyu ni mtu safi, hana tatizo. Ndio mawahabi wanasema maneno haya, si hatari?
Hiyo sunna si sunna gani?
Ndio maana tunaona katika genge hili kutukana, kukejeli, kusema uongo, kushambulia watu, hawaoni hatari, kwa sababu ndio dini lao linawataka wayafanye hayo.
Hayo.
Hii hatari kubwa kabisa katika hali za namna hiyo. Sikiliza hatari sasa. Anasema wa idha raaita rajula mujtahidan fil ibada, lakini kama utamuona mtu anafanya juhudi sana katika kumwabudia Mwenyezi Mungu katika ibada, mutakashifan muhtariqan bil ibada, anapambana lakini kadhalika na anadumu sana katika masala ya kufanya ibada, lakini sahiba hawa, lakini akawa ni mtu wa matamanio ya nafsi yake, fala tujalisuhu, usikae naye. Naona kazi yani hapa wanasema akiwa ni mtu wa bid'a, na bid'a wanazokusudia ukiwa wewe unasoma maulidi lakini unafanya ibada, unaambatana na anwa aina zote za ibadat, unatoa sadaka, unajenga misikiti, unajenga madarisi, unasomesha, lakini kadhalika unafanya yale mazuri mazuri yote ambayo yaliyoelekezwa na Allah na yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad.
Ni bida. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini tu wewe unafanya maulidi, ikiwa katika hali za namna hiyo, sikiliza hukumu za mawahabi, anasema fala tajlis fala tujalisuhu, usikae na mtu huyo, ila huyu mzinifu, shoga, basha, anafanya kila aina ya maasi, lakini ni mtu wa sunna, kaa naye huyo, hana tatizo, sababu maasi yake ni yake yeye tu, hayakuhusu wewe.
Yuko fresh.
No, ndio dini la kiwahabi hilo. Lakini huyu ambaye anasali, anatoa sadaka, anajenga madrasa, anajenga misikiti, anawatembelea wagonjwa, anafanya mambo yale mazuri mazuri katika, lakini tu tatizo lake anasoma maulidi, huyo usikae naye, wala taqudu maahu, wala usikae naye, wala tasma kalamahu, na hata maneno yake usisikilize. Ila shoga basha, sikiliza, kaa naye, hamna tatizo. Unaona uwahabi jinsi ulivyo. Alafu mnasema kwamba hii ndio manhaji sawa sawa. Ndugu zangu, tuamke, tuamke katika hali za namna hii. Hii ni hatari sana sana sana. Tena wala tamshi maahu fi tariq, anasema wala usitembee naye njiani. Huyu anayeswali, anatoa sadaka, anafunga, anafanya ibada zote, lakini anasoma maulidi, usitembee naye.
Anafunga. Shoga.
Lakini huyu ambaye ni shoga, anafanya kila aina ya maasi, anafanya kila aina ya ufejuri, kila aina ya uzandiki, lakini ni mtu wa sunna, tembea naye, fanya naye matukio yote ambayo yanayokusudiwa. Hivi ushtuki ndugu yangu kama huu ni mkakati maalum? Ndio Wahabi sasa huo katika hali za namna hiyo. Chukueni tahadhari na genge hili ndugu zangu. Hili genge ni hatari, ni pandikizi, limepandikizwa na Mayahudi kwa lengo la kuja kuharibu dini tukufu ya Kiislamu.
Na mimi niseme tu wazi kwamba kwa mtu ambaye mwenye akili timamu tayari anaelewa nini genge hili la kiwahabi. Salaf salehe hawapo. Hawa masalafi ni wanajiita tuna kujifanya wao ni wamo, lakini usalafi hauwatambui, isipokuwa unaowatambua wao ni uwahabi tu na ni mawahabi waka.
Basi
Lakini pamoja na hivyo pia kuna mawahabi wanaojielewa na mawahabi wasiojielewa kabisa, na 99% ni mawahabi wasiojielewa.
na kuna mahabi wasiojielewa, sawa.
Ndio maana porojo, kelele, tafrani zimekuwa zimeongezeka katika jamii na mitihani imekuwa haipungui. Kwa haraka niende katika komenti mbili tatu kwa haraka ili tukafunge kipindi chetu. Kuna mtu mmoja yeye anasema, anaitwa Juma Mansuri, anasema tunakuelewa sana Sheikh Diwani, na ukifa tunacheza nashdi, sio tu kufurahi kwa maneno. Yani huyu anaitwa Juma Masudi, yeye ni Wahabi. Tunakuelewa sana Sheikh Diwani, na ukifa tunacheza nashidi, sio tu kufurahi kwa maneno.
Sawa sawa, hilo mbona jambo zuri sana.
Umeona?
Sasa kwani mkicheza ndo nitarudi? Au maana yake nyinyi mkisema, mkinisemea mabaya ndio maana yake Mwenyezi Mungu atabadilisha mema yangu kuwa mabaya? Nyinyi kina nani? Yaani nyinyi ndio washauri wa Mungu? Yaani hao mawahabi vipi? Yaani wao washajitia wao ndio washauri wa Mwenyezi Mungu.
Ndio washauri wa Mungu wenyewe.
Si hatari? Hatari sana.
Anasema mtu mmoja, yeye nimalizie, anasema Hasani Salim, anasema hivi, kama ni mawahabi sisi ni mawahabi kweli, maana nyinyi masufi hamna hata namna ya kuweza kuigwa. Ukiwaona mtaani hao mabwana utajua kuwa ni wahuni tu. Hawana dini hata kidogo, wanatafuta hela tu hawa Waislamu. Tahadharini, tahadharini, hawa ni wahuni tu.
Sahihi. Maneno yake huyu bwana aliyoandika yanadhihirisha sasa ule Wahabi.
Wahabi.
Tumetoka kusema hapa, ukiwapa aya, hadithi, maneno ya wana wa vioni, wataacha, wanaanza kushambulia wewe kama wewe namna jinsi ulivyo, ndivyo jinsi walivyo hao.
Ulivyo yeye.
Sasa haya maneno yageuze upande wa pili, wahuni ni mawahabi. Hebu tazama kama Wahabi anasema ya kwamba tembea na shoga, tembea na mtu fasiki, tembea na mtu anayefanya maasi ya kila namna, kaa naye, zungumza naye, fanya kila kile ambacho kinachotakiwa ufanye naye. Je, na hapa muhuni ni nani?
Muni Wahabi.
Acha tu akili yako huru hapa. Muhuni hapa anakuwa nani? Kwa hiyo comment yake igeuze upande wa pili. Wahuni ni hawa ambao wanasema kwamba tembeni na mashoga, tembeni na kila aina ya mtu anayefanya maasi. Hao ndio wahuni katika hali za namna hiyo.
Mahuni. Tena mimi nikwambieni ndugu zangu kwamba moja katika watu hatari sana wanaoongoza wahuni. Sheikh, mimi pale ninapokaa jirani kidogo kuna jamaa zangu hawa mawahabi, na mmoja katika wahabi ni besti yangu sana, nakutana naye sana. Yeye bwana anashangazwa na kitendo cha kiongozi wao wa msikiti huo kwamba anataka kufanya tendo la ndoa na mkewe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mpaka yeye mwenyewe anasema kwa kweli kwa tulipofikia mimi mwenyewe nimemkataa kwa kaidi.
Ni hatari. Sasa si ahlu sunna kwamba anajiita mtu wa sunna, kwa sababu akiwa mtu wa sunna anafanya fuska, anafanya ufijuri, haina shida kwa mujibu wao
Kwa hiyo kwa mujibu wao haya yanayoendelea ndio hasa dini yao ya Kiwahabi inataka hivyo.
inavyotaka.
Kwa hivyo kikubwa tunaweza kusema ndugu zangu ni kuzinduka kutokana na genge hili la wahuni hawa Kiwahabi. Ukisikia muhuni, ukiamua kutafuta muhuni, wala usiseme kama anavuta bangi. Tafuta tu unapomuona Wahabi asiyejielewa, jua muhuni namba moja ndio huyu.
Muhuni huyo, sahihi,
Kabla bwana mtazama sio teja sio kitu gani, muhuni wa kwanza ukitaka kujua ni yule Wahabi asiyejielewa, ndio muhuni namba moja, kwa sababu ukitafuta sifa zote za hovyo hovyo utakuta wanazo, kwa sababu kama wao wanatengenezwa mazingira ya kukubali ushoga na ubasha.
jielewa, sahihi.
Sasa unafikiri kuna nini hapo? Na haya mjue si masahara, yatawekwa hayo na watu mtabaini, mtajua kwamba Wahabi vitabu vyenu na kurasa zenu na mtaenjoy namna ambavyo mnavyoambiwa.
Taweka na vitabu vyao hapa na kurasa zao
Na ndio maana sisi mtu anakuja si nyinyi hivi nyinyi hivi, tunakaa kimya kwa sababu tunajua mengi mazito mazito tunayo na tunayajua na yako wazi. Na miongoni mwao pia shekhe, tutapenda siku moja tuguse katika ile ambayo Ibn Taymiyyah anatoa haki ya mtoto wa kwanza katika nyumba, baadhi ya baadhi anatoa Anatoa haki kwa mtoto wa kwanza, ikiwa mzazi wake atafiwa na mumewe, yeye achukue nafasi kama ya baba mwenyewe.
baadhi. Pia anatoa fursa ya watu waende Makariakoo, kina dada wakanunue zile nyeti za kiume za plastiki, ukurumbunji hizo, wafanye majabu.
Mkurunji zile. Ala, basi
Hatari, hali ratisha. Hili sio, yani hili ni genge la wahuni.
yani kwa kweli kabisa mambo ni mengi, na mimi nikwambie tu, tukutane katika kipindi hichi cha Uwahabi Mtandaoni, utavuna mengi kabisa ambayo bila shaka ikiwa utaacha akili yako huru utabaini nini kinachosemwa. Ikiwa tayari umeshasetiwa setup ya kompyuta haibadiliki mpaka uiseti tena, maana yake wewe utakuwa unaona na kutukana na kutoa porojo tu. Lakini acha akili yako huru, zinduka, bila shaka utabaini maovu na uozo uliopo ndani ya genge hili la kiwahabi, na utaweza kuwa salama kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie tu, endelea kuanza kipindi cha Uwahabi Mtandaoni, uvune aliyokuwa mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.